Yes, karibu mwanamichezo katika siku ya kihistoria, katika mechi ya kihistoria Yanga dhidi ya Medeama Sports Club kutoka Ghana, ikiwa ni mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hapa wananchi wanawakaribisha Medeama, ikiwa mechi ya mwisho wanakutana kule Ghana, walitoa suluhu ya bao 1-1, bao la Medeama likifungwa na Jonathan Soko mkwaju wa penati, Young Africa wakifunga kwa kupitia Pacome Zouzoua, nyota wao aliyesawazisha na hatimaye wakavuna alama moja. Leo hii inakuwa ni siku ya wananchi kuandika historia, inakuwa ni siku nyingine vitabu vya Afrika na CAF vitapita na kuandika kumbukumbu ambayo inakwenda kutendeka katika dimba la Benjamin Mkapa. Wananchi ambapo wanakwenda kuzisaka alama tatu muhimu zaidi. Ni mechi ambayo inakwenda kutoa taswira mpya ya Young Africa, taswira mpya ya Yanga kwenda kufanya vizuri zaidi hapo mbeleni, kwenda kucheza hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo wananchi wanashuka kwenye mechi hii wakiwa wamejidhatiti kweli kweli, wakiwa wanaitaka mechi hii kama ni fainali kwa upande wao, mechi ambayo itabaki kwenye historia ya mioyo ya mashabiki wa Tanzania, Yanga dhidi ya Medeama. Na kikosi cha Afrika ambacho kinakwenda kucheza dhidi ya Medeama ni kama ifuatavyo. Golikipa tunamwona akianza Djigui Diarra, fullback wa pembeni yupo Yao kwa Satola, lakini pia fullback wa kushoto yupo Nickson Kibabage, mwamba kabisa, ikiwa Joyce Lomalisa bado yupo, lakini pia mafurubeki mabeki wa kati yupo Ibrahim Abdulabaka, Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto. Viungo yupo Dr. Khalid Aucho, lakini yupo Maxi Mpia Nzengeli, Pacome Zouzoua, Stephen Kiaziz na Kennedy Msonda. Hao ni wananchi ambao wanakwenda kuanza dhidi ya Medeama ili kuweza kutafuta alama tatu muhimu, alama ambazo zitakwenda kuandika historia nyingine, alama ambazo zitakwamua kutoka kuburuza mkia hadi kufika huenda nafasi ya pili ama nafasi ya tatu kutokana na kundi ambavyo lilipo. Kumbuka anayeongoza kwenye kundi hili yupo na alama tano pekee, Al Ahly kutoka Misri. Anayefuata yupo CR Belouizdad akiwa na alama nne. Wananchi wakiwa nafasi ya nne wakiwa na alama mbili pekee. Nafasi ya tatu yupo Medeama akiwa na alama tatu. Wakishinda mechi hii watakuwa ya hadi nafasi ya pili wakimshusha CR Belouizdad, lakini pia wakimshusha Medeama, huku akisubiri mchezo wa Al Ahly na CR Belouizdad kule Algeria utakuwa vipi. Atakayeshinda atakuwa anajiweka, iwapo Ahly atashinda basi atakuwa ametengeneza mazingira mazuri zaidi kwa wananchi kuweza kusonga mbele zaidi. Karibu katika dakika 90, karibu katika dakika ambazo zitakuwa ni za jasho na damu, karibu kwenye dakika ambazo zitabaki kwenye historia ya soka la Afrika, karibu katika siku ya kihistoria GSM Day. GSM leo amepewa heshima kwa maana alinunua tiketi zote za mzunguko katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa Stadium. Haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa studio, hapa pamoja nasi hadi mwisho. Tuandikie maoni yako chini ya comment section. Wananchi wanashinda ngapi? Medeama anafungwa ngapi? Ama Medeama anampiga ngapi mwananchi? Nani anakwenda kufurahi baada ya kipenga cha mwisho? Nani anakwenda kulia? Nani anarudi nyumbani akiwa na majonzi makubwa? Wananchi walistua Tanzania wakiwa na uchungu mkubwa baada ya kusuluhu mechi yao ya kwanza kule nchini Ghana.